Tumeona Clam Vevo ameshabadilika tayari na kuwa joka jeusi. Binafsi ninayaona madhara makubwa mno hapa kijijini. Kwa mfano, watu wengi wanaweza kupoteza maisha yao kwa kung'atwa na joka hili. Hali kadhalika, itakuwaje kama joka hili likamuua mtukufu Malkia na watu wote wabaya waliomwangamiza mama yake? Nadhani unajiuliza, atawauaje pasipo kujua wakina nani walihusika kuwa wabaya wa marehemu mama yake? Well, ipo hivi, ule mzimu wa mama yake na Snake Boy, laiti wangefanya jitihada za kumuhifadhi kwenye chupa, isingekuwa rahisi kuweza kukutana na mwanae nyoka na kumpa ishara ya kuwa nani mbaya wake. Hivyo, kwa kuwa ameshindwa kumuhifadhi mama yake na Snake Boy, basi anaweza kufanya mawasiliano na mwanae, hatimaye wakaanza kufa kama kuku mmoja baada ya mwingine. Yaani kama Shahidi pamoja na Ntiba walishindwa kumuhifadhi huyo mtu kwenye kachupa, yaani huo mzimu wa mama yake, basi mambo yameharibika. Okay, hiyo ni prediction yetu ya kwanza katika review siku ya leo. Prediction ya pili ni hii hapa. Tunarudishwa nyuma kidogo hapa ambapo Chief alikuwa anatoa majibu ya sababu za Bindilo, Kakoso na Bikim kwamba lengo lao lilikuwa kumuua Snake Boy, jambo ambalo sio sahihi. Na wakati huo kuliambatana na tukio la kumtambulisha Snake Boy kuwa mwanahimaya mpya, akiwajuza kuwa ni mwanae. Well, sasa Kim alipopewa taarifa za kuwa Snake Boy kwa sasa ndiye kiongozi wa utawala ambao upo hapo kijijini, alitaka kwenda kuzungumza naye ili aeleze ukweli wa nia na madhumuni ya bibi yake kuwa haikuwa dhamira ya kuwaua ama kumuua, bali alikutana na kizuizi kikubwa kama jinsi ambavyo tuliona Yes, kwamba hakuweza kufanikiwa kuzungumza na Snake Boy, bali mlinzi aliweza kumzuia asiweze kueleza nia na madhumuni ya yeye kufika pale. Itakuwaje kipindi ambacho Clam Vevo ameshakuwa nyoka mkubwa na hawezi zungumza naye ama hawezi zungumza na mtu yoyote kwa hisia za kibinadamu? Na kama ikitokea kusudi la washtakiwa kunyongwa likatekelezwa kabla ya Snake Boy kubadilika, mambo yatakuwaje? Yatakuwa ni mazito zaidi, si ndio? Okay. Prediction ya tatu, kuna dalili za Shahidi kufanya jaribio la pili la kumrudisha Clam Vevo katika umbo la kawaida, yaani binadamu, hasa ye mwenyewe kuwemo katika listi ya watu ambao wanaweza kufanyiwa tukio ubaya na hili nyoka. Ila swali linakuja, mtukufu Malkia ndiye chanzo cha haya yote. Je, ataweza kumsogelea Snake Boy? Sasa hapa kuna mambo mawili. Kama atamsogelea, tafsiri yake akimpa dawa na baadaye kurudi katika umbo la kawaida na akafanikiwa kumgundua kuwa huyu ndiye aliyenifanya mwanzo niwe nyoka, je, atakuwa salama? Kwa kweli mtukufu Malkia kifo kinamuita. Jambo la pili nitakujuza mbele. Anyway, karibu Kibox Media kwa review na prediction za series mbalimbali. Naitwa Timothy Fimbo and video hii itakujuza kuhusu bashiri ama prediction ya mambo ambayo huenda yanakuja kutokea kwenye next episode ya 12 mpaka ya 13. Katika prediction yetu bwana, review ya leo nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda as usual na yale ambayo sijayapenda nitakujuza mwishoni mwa hii review yetu ambayo tunaifanya. Ambacho unastahili kuzingatia ni kwamba hakikisha unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Clam Vevo ili usione sungura wanafunga harusi kwenye hii video. Kwa kufanya hivyo utakuwa mwepesi kufahamu yale ambayo nayafanya hapa kwenye review. Bila ya hivyo unaweza usielewe, kwa sababu ukifuatilia kule ukija hapa unakuwa na mwanga zaidi wa kujua kinachoendelea. Muda ni mali, Hebu vuta pumzi kisha tusonge mbele. Prediction ya 4, Ntiba na Shahidi walipokuwa wakifanya maongezi yao ya siri, tuliona na tukasikia kwamba wakisema inaonekana kijana nyoka hana uchu na madaraka ama uchu wa madaraka ya uongozi kwenye hicho kijiji. Muda huo tuliona Snake Boy akimweleza mtukufu Malkia juu ya kusudi la yeye kurudi hapo kijijini na kulipiza kisasi kwa waliohusika na kifo cha mama yake, huku akieleza kwamba ilikuwaje hapo nyuma na mambo yalikuwaje. Well, kwa hili linathibitisha ya kuwa ni kweli Snake Boy hana uchu na uongozi, ila kama hajui uongozi wake ndio utakaokomboa kijiji cha Nzoia, basi inabidi abadilishe maamuzi haraka iwezekanavyo. Katika hilo bado kuna swali zito. Je, Yalipozungumzwa kuhusu yeye kuokotwa msituni na kulelewa mjini, je, huo msitu ni upi? Na ilikuwaje Snake Boy akalelewa mjini? Hapa pia pana historia pana isiyo na majibu. Kikubwa kinachosubiriwa ni yajayo kuwa mazuri zaidi. Prediction ya tano, huyu mlinzi aliyekabidhiwa jukumu la kuhakikisha kwamba kijana nyoka anakuwa mtawala wa kijiji cha Nzoia ameanza kuona mambo ni magumu sana kwa upande wake baada ya kushuhudia joka kubwa. Swali linakuja, je, ataweza kweli kupambania agizo na timizo la Kakoso ingali woga umemwingia? Na akiangalia huu ukubwa wa joka ambalo limeibuka hapa kwenye kijiji, anaweza akatokomea mitini. Japokuwa ni njia mojawapo ya kuweza kujua suluhisho la kuweza kumrudisha katika umbo la kawaida ili waweze kutimiza yale ambayo yanastahili kutimizika. Yapo mambo kadhaa ambayo nimeyapenda. Jambo la kwanza, Kim nimependa jinsi ambavyo hajaonesha kukata tamaa baada ya kuzuiliwa na walinzi, na ukitazama jinsi ambavyo alikuwa anaondoka pale, aliondoka katika umbo la kawaida sana, sio mwenye hasira, akiwaza kwamba mambo yote yatakuwa sawa. So moyo wa ujasiri ambao upo na utaleta ukombozi baadaye ninauona ndani ya moyo wake katika hii himaya ya Nzoia. Hakika mambo yatakuwa sawa. Jambo la pili, nimependa director kwa maana ya mwelekezi na visual editors, yani wahariri, kwa kuifanya kazi kuwa nzuri. Kadri inavyosonga mbele ndivyo inavyokuwa tamu zaidi. Nikiangalia hapa mwishoni, natamani kujua next episode na baadhi ya vitu ambavyo tumefanya prediction ama bashiri, je, vinaweza kutokea katika upande gani? Mambo ni mswanu, wanasema wagogo. Pia na jambo la tatu, nimependa mazungumzo ya wazazi wawili walipokuwa wakizungumzia ile issue ya Clam. Actually hakukuwa na story ndefu. In short ni kwamba wameeleweka, hawakuwa na umbea mpana, na hii inakuwa ni moja kati ya kuokoa muda kwa kufikisha kusudi la scene liweze kutimia haraka. Sijapenda maamuzi ya Shahidi mbele ya Ntiba kwa kuamua kushirikiana naye ili kumuua Snake Boy. Kwa kweli mwanzo nilimuona Shahidi wa maana na mwenye moyo mzuri wa hekima, lakini kwa haya ambayo anayafanya saizi, hakika sijapenda kabisa, hekima yake inapotea na hatuoni umuhimu wa Ntiba katika hili jambo. Anyway, maneno mengi huvunja mfupa na wengi husema. Kwa leo tuishie hapo kwa kusubiri kuona je, yaliyosemwa na kubashiriwa ama kutabiriwa yanakuja kutokea kwa staili ipi. Waweza nijuza sasa katika eneo la comments na ni kipi wewe ulitabiri kwamba kinaweza kuja, niambie. Pia unaweza kunijuza umeyapenda yapi na yapi hujayapenda. Hii ni Kibox Media. See you until the next time. Bye bye.